Swali.
Are you single?
Dada ametikisa dunia. Ametikisa dunia. Hey! Are you single? Hey, Gigi, unataka kujibu swali la kwako? La Marioo, wewe na Marioo mna nini? Kwani wewe ni mazi? Utukome. Haya, swali hilo.
Yeah, I'm single.
Mama yangu wewe, kuna BASATA. Kuna BASATA. Marioo, give her one more hit.
Yes, mtazamaji wa Ayo TV, tuko na mkali msanii mwimbaji Marioo ambaye leo amepata nafasi ya kupita kwenye show ya Cheka Tu kwa ajili ya kucheki, kupiga salamu kidogo na mashabiki wake. Lakini pia kama utafahamu, Marioo ana ngoma yake mpya. Sijaisikia akiperform. Vipi?
Nafikiri muda umekuwa mdogo. Ya, na wakati wao waliomba nyimbo, wanaambia njoo tuimbe nyimbo hii fulani fulani fulani. Kwa hiyo wakati nataka nichomeke ile mpya, naona kama muda ukawa umeisha.
Okay.
Ndio.
Lakini haukuwa na mashaka labda watu wanaweza kawa hawasielewe, yani wasiimbe vile kama ambavyo bado hawajaishika?
No, hapana. Mimi pia sitegemei sana watu waimbe. Hususan sehemu kama hizi, kuimba watu wenyewe tu wapende, mahaba ya wazidi ndio wataimba.
Okay.
Huwezi kuwa force.
Okay, safi. Na hii show ni umelipwa, si ndio? Vizuri tu.
Kwa namna moja au nyingine, lakini ni kwa ajili tu ya kusupport, kwa sababu huu pia ni upande mwingine ambao unatutegemea sisi. Kwa sababu hata ukijaribu kuangalia hizo comedy ambazo zimepenya sana kwa kipindi hiki, kwa sababu si unajua tunaona Instagram na vitu kama hivyo zinakuwa zinajihusisha kidogo na masuala ya muziki. Kwa hivyo wanatuhitaji pia kwenye masuala yao, kwenye majambo yao, kwa sababu pia wao ni mashabiki wetu wazuri tu. So nikaona sio mbaya, nikapita hapa, nikatoa support alau kidogo, na imani wameenjoy sana.
Safi. Tuanzie kwenye swala la, kuna swala la shabiki umeulizwa pale. Video ataiona kwenye Ayo TV. Hebu lijibu. Ameuliza, are you single?
Si nimejibu pale kama mkubwa.
Na alijibu.
Yeah, msinga.
Ile kitu kuwa kwenye mahusiano na mambo mengi kwamba unawathibitishia leo wewe uko single na hauna mtu unayemdate.
Nafasi ziko wazi kabisa.
Wimbo wako umelalamika kwenye kitu kama mwanamke fulani ameenda afu anakutesa. Ni mzuri, hongera. Hongera sana. Mimi nimeshare nikaona watu wengi wanaosifia, hongera.
Asante sana.
Ni huyo mwanamke aliyeenda ndo alikuachia single ndo umemwimbia?
Hapana, unajua mimi nyimbo zangu zote hata ile Dako Gumu ukisikiliza unaweza kuhisi labda nimeimba mimi, lakini nimeimbia watu tu. Kazi yangu ni kuwasilisha watu. Kazi yangu ni kuwasilisha ujumbe kutoka kwa watu, kutoka sehemu tofauti tofauti, kuelimisha na kuburudisha pia. Kwa hiyo na uwezo wa kuweza kuwashumu, na uwezo wa kuweza kufikiria tukio ambalo linaweza nikamtokea mtu yoyote na nikalifanya na likawa kwenye uhalisia kabisa. Kama ambavyo nimefanya Inatosha, ni nyimbo ambayo imegusa hisia nyingi za watu, sio haya, sio raha, nimefanya na hii pia. Kwa hiyo nikawa tu nimejaribu kufikiria kitu fulani tofauti, kwa sababu nyimbo za mapenzi pia zipo nyingi. Kwa hiyo na ndio nyimbo watu wanazipenda. Kwa hiyo lazima utafute tofauti kuifanya nyimbo ya mapenzi inakuwaje. So nilikaa tu nikajaribu kufikiria, nikasema hivi, kwa mfano mtu upo kwenye mahusiano maybe, alafu siku tu mpenzi wako unaona mahusiano kama yamekatika hivi, alafu anakuambia, ukimuuliza tatizo nini, yani hana sababu ya msingi, anaweza kwambia tatizo bwana video, bwana presenter, kwa hiyo kwa hoja kina Rudiva, sio kina NANDY nini, unawezekana ukawa yani ukifikiria sababu hai make sense yani kwenye kichwa chako. Kwa hiyo nikasema hii kitaalamu inaikwa kwa vipi? Nikasema huu ni uonevu. Kwa hiyo nikaona na itabidi nitengeneze kitu fulani kama hiko, yani kwamba unanionea. Na nimekuwa nikipata jibu la kuwa watu wengi sana wanaonewa sana sana sana. Kwa hivyo nikahisi kabisa hii ngoma nikiitengeneza siku ya kwanza tunalipuka. Hata Difaita Msigwa niliwaambia, nikamwambia nyimbo ikitoka tu siku ya kwanza italipuka kinoma, utaikuta kila sehemu.
Ndio kilichotokea pia. Kwa hivyo nishukuru kwa mapokezi, mapokezi yamekuwa ni mazito sana kiukweli.
Na ni wengine wakaja, mbona analalamika sana, mbona analalamika sana? Yani pale umejibu kama ni njaa, ni njaa tu ama ndo ufanisi wa Marioo unapo, yani Marioo akilalamika ni rahisi watu kuelewa.
Mimi naweza kupinduka vyovyote vile, lakini unajua hata mimi zamani siku ya kwanza nilivyotoaga ile Manyako. Unajua wewe unaweza kuwa na sikio lako afu kuna watu wengine wakawa na masikio yao ambayo yashai kubashiri vitu vingi na vikawa, lakini kuna siku anaweza kateleza. Nishakutana na watu wananiambia, mdogo wangu, huku sipo huku. Unajua yeye wanataka uimbe hizi, mimi niko na mbona ananibania mimi kutia mabenga, madude fulani ya klabu na nini. Ushaona, kwa hiyo naweza kufanya zile ngoma pia na nishai kufanya zikaitika, kwa sababu na nyimbo kama Manyako sijui Waue, nyinyi mnaenda maklabu mnaona likipiga vile black.
Zote unyama.
Kwa hivyo lakini nimekuja kugundua pia hizi nyimbo ni nzuri kwa ajili ya kutafutia pia mashabiki wale ambao wanaweza kukaa sehemu wakiuliza bwana unampenda mwanamuziki gani sasa hivi, akakutaja, kwa sababu ni nyimbo ambayo umeimba lakini imemgusa, imemuingia kwenye, yani imemuingia kwenye, yani hisia zake, yani hisia zimetekwa na ule wimbo, na sio kitu kidogo. Yani kila mmoja akwambia bwana wimbo umeniimbia. Na nikitengeneza nyimbo kama zile naambiaga mameneja zangu kina Msigwa kina Difaita, naambia bwana sikia hii nyimbo nikitoa comment nyingi zitakuwa kama umeniimbia mimi. Na nikitoa kwa mfano nyimbo nimeitoa comment nyingi, bwana umeniimbia mimi, si story yangu. Naona kabisa nimefanikiwa kwa sababu mimi ndo malengo, yani ndo nia yangu kwamba nitengeneze kitu kikaguse watu. Kwa hiyo nikipata comments kama hizo nafurahi, najisikia faraja sana na napata nguvu ya kuendelea kutaka kuachia mawe mengine. Na niliwaahidi kwamba na ngoma mbili nitazitoa. Kwa hiyo ndio ya kwanza, afu kuna nyingine ya pili inakuja soon.
Hivi karibuni. Na hiyo haina video, ile itatembea vile vile video lyrics zile zimetembea mule mule.
Na hii yenyewe pia ina video yake official.
Ambapo utaitoa.
Nitaitoa, lakini nitatoa kwanza video ya nyimbo nyingine mpya, afu ndio hii itakuja baadaye. Kwa sababu naamini kwamba muziki utakuwepo, yani utakuwepo tu. Yani itakuwepo na nikitoa video wataipokea kwa sababu ina uhalisia yani. Yani ni vitu kila siku vipo. Kwa hiyo mtu anaweza kasikiza leo labda akajisahau kidogo, kesho kuna kitu kitamtokea atasikiliza. Alafu na ubaya sasa ile nyimbo unanionea. Unaweza ukasikiliza ukapenda melody, ukapenda idea, ukapenda maneno. Lakini ukisikiliza siku amekutokea, unaweza ukahisi labda niliandika sina mavazi labda, au niliandika na paa, au sio niliandika katika mazingira gani.
Unyama.
Yaani unaweza ukiona unashangaa, kwa nini ukawezaje kufikiria hiki kitu? Kwa hivyo mimi mwenyewe naipenda, ni ngoma kali sana. Yaani yeah.
Yeah, hata mimi nakubali mzee wangu. Swala jingine aliyetengeneza ile ngoma ni Bonga kama sikosei.
Yes, Bonga.
Ni ngoma yake ya pili kukutengenezea, ambapo ya kwanza alikutengenezea ukampa NANDY.
Yeah.
Hivi ile NANDY akukulipaga eh?
Nikisema hakunilipa nitakuwa nakosea, lakini unajua malipo sio lazima tu upewe pesa. Lakini kwa mimi nilivyokuwa natarajia kulipwa, nimelipwa kwenye ile project. Na nikimzungumzia Bonga, Bonga mimi ni rafiki yangu na nimeishi naye, nimekuwa nikikaa naye ghetto nini toka kipindi hajaanza mambo production, alikuwa tunaimba, niko naye mpaka akaanza kutengeneza midundo, niko naye, alikuwa mwanangu, tuko wote mtaa na tushafanyaga nyimbo nyingi nyingi. Lakini moja ya nyimbo ambazo alisha kunifanyia ndio ilikuwa ile Wasikudanganya, ambao nishasemaga kwamba ulikuwa wimbo wangu nimesha rekodi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa aliipiga Bonga. Ile beat ya kwenye wimbo wa NANDY ukisikiliza ni beat tofauti, imepigwa na Imaze Boy, lakini ile idea imetoka kwa Bonga. Yaani Bonga ndo alitengeneza afu Ima akaja karudia afu akatia vitu vyake. Kwa hiyo Bonga ni rafiki yangu muda mrefu sana na nashukuru nimefanikiwa kutoa nyimbo pamoja na yeye, na yeye mwenyewe anafurahi pia.